Nilipokuwa shuleni, mwalimu aliniambia.
Elimu ndio ufunguo wa maisha.
Niliporejea nyumbani, wazazi wakaniambia.
Elimu bila busara ni hasara. Heshima sio utumwa.
Nayaweka yote haya akilini mwangu. Ningali mtoto, nafaa kufanya mambo ya kitoto, sio ya utu uzima. Baba yangu aliwahi kuniambia.
Mwanangu, kila jambo lina wakati wake. Huwezi ukafa kabla hujaishi. Usililie kesho wakati leo yako ingali jana.
Alimaanisha nisitake vitu ambavyo muda wake bado. Hata mtoto hutambaa kabla ya kutembea. Yeye hakupata elimu bora kama ninayoipata leo hii. Anataka niyafikie malengo ambayo yeye hakufikia. Alisema,
Kivuli huwa kirefu kuliko mti wenyewe.
nampenda sana mzazi wangu kwa jinsi amejitolea kwa hali na mali ili niyajenge maisha yangu ya baadaye. Licha ya hali ngumu ya maisha hapa nyumbani, bado anapambana jino kwa ukucha nipate kusoma. Jua kali la mchana, kazi za kuchosha ofisini, mihangaiko ya mitaani, havijamzuia kunipa mahitaji yangu.
Ni jukumu langu kukulea na kukutunza, maana wewe ni mboni ya jicho langu.
La kushangaza ni kwamba mzazi wangu huwa hajali nitakuwa nambari ya ngapi darasani. Yeye husema,
Nambari siyo hoja. La msingi ni ufundi, ujuzi na maarifa yanayotokana na elimu.
mimi ni mtoto ninayetoka katika jamii ya watu wenye bidii sana. Sifai kulaza damu nikaja kuwapa tope wazazi wangu. Naijua nafasi yangu katika jamii, kusoma na kuwatii wakubwa wangu pamoja na kuwaheshimu wadogo. Hili litachangia mafanikio yangu katika elimu. Nikitaka maisha mazuri, nipigane vita na vitabu hadi nishinde. Adui wa kwanza awe ni uzembe. Elimu ni bahari, haina mwisho. Hata maprofesa bado wanasoma. Sembuse mimi mtoto mdogo tu. Vyote ninavyovitamani vitakuja kwa wakati wake. Kwa sasa, jukumu langu ni masomo. Nina ndoto za kutimiza maishani. Zote hizo zitafikiwa tu ikiwa nitatia bidii masomoni. Baba alinitia moyo.
Wewe ndiwe nyota ya boma lenu. Ukizima, giza litatawala kote, navyo vilio havitakoma. Ila ukiangaza, nuru itamulika, nayo mataifa yatakujilia na kufurahia pamoja nawe.
Elimu ndio ngao yangu itakayonilinda kutokana na mawimbi ya maisha. Nimekata kauli kusoma kwa bidii. Niite Diana Khajikha.
Nami Cleva Mjomba.